Ukishajua ya kwamba umeingia kwenye msimu wa kuheshimishwa na Mungu na kuthaminishwa na Mungu, lazima utamani kuongezeka neema ya kumjua Mungu.
Amina.
Kwa nini? Kipindi ambacho unajua upo kwenye msimu wa kuthaminiwa na Mungu, Bwana amekuthaminisha, Bwana amekuinua, Bwana anakuheshimisha. Kwenye msimu huo ujue ya kwamba vurugu za shetani zitakuwa nyingi sana. Utakutana na vurugu nyingi za adui. Watu ambao wanashambuliwa sio watu wadogo, watu wenye heshima katika eneo la uchumi ndio ambao wanashambuliwa. Watu ambao wana heshima kwenye eneo la huduma ndio wanashambuliwa. Hawezekani mtu wa kawaida akachafuliwa, haiwezekani kabisa. Someni Biblia, ukisoma Biblia utapata kufahamu. Paulo anasema katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 16, anasema nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, lakini wako wengi wanaonipinga. Walikuwa wapi? Baada ya mlango kufunguliwa. Mungu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Baada ya mlango kufanya nini?
Funguliwa.
Kufunguliwa. Unapotamani kuwa mtu mkubwa, mtu mkubwa kwenye uchumi, mtu mkubwa kwenye eneo la elimu, mtu mkubwa kwenye eneo la huduma, unapotamani kwenda viwango vya juu, ni lazima usiache kutamani kutaka kuongezewa neema ya kumjua Mungu, kwa sababu utakutana na upinzani mwingi, utakutana na vurugu za kila aina, utakutana na vita ya ajabu. Sasa unapomjua Mungu, Bible inasema mjue sana Mungu ili uwe na nini? Na amani. Kipindi hicho cha vurugu na misukosuko wakati wa ustawi wako kikusaidia wewe kutulia. Kwa nini unatulia? Umemjua.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Umefanya nini?
Umemjua.
Nimemjua.
Umemjua. Ngoja nikuonyeshe kitu cha ajabu, tuendelee pale na hili somo. Ngoja nikuonyeshe kitu cha ajabu. Ngoja nikuonyeshe kitu cha ajabu. Ngoja nikuonyeshe kitu cha ajabu sana. Fungua kitabu cha waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 16 mstari wa 8 na wa 9. Kitabu cha waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 16 mstari wa 8 na wa 9. Wakorinto wa kwanza 16 mstari wa 8 na wa 9. Nikuonyeshe kitu cha ajabu pale. Tusome tu mstari wa 9. Anasema hivi: kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wengi wanipingao. Unaanza kuona wanampinga msimu gani? Msimu ambao amefunguliwa mlango. Kwenye msimu ambao Bwana anakuingiza kwenye ustawi, kwenye kuheshimishwa, kwenye kuthaminiwa, uelewe jambo la muhimu kuliko yote, vita yako uongezeke. Ngoja twende tuangalie kitu kingine kitakachosaidia. Fungua Samueli wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Samueli wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Samueli wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Samueli wa pili sura ya 5 Mstari wa 17. Na hao Wafilisti waliposikia kwamba Daudi, waliposikia kwamba wamemtia mafuta Daudi ili awe mfalme juu ya Israeli. Umesikia hiyo point? Wafilisti, maadui wa taifa la Israeli, waliposikia ya kwamba Daudi ametiwa mafuta ili awe mfalme juu ya Israeli, Wafilisti wote, Wafilisti wawili, watatu, Wafilisti wote wakapanda kumtafuta Daudi.
Wote.
Naye Daudi akapata habari, akashuka akaenda ngomeni. Basi Wafilisti walikuwa wamekuja ili kujitawanya bondeni mwa Warefai. Daudi akiwa ameshajua nafasi yake ya kwamba watu hawa, wakati mimi ni mchunga kondoo, walikuwa hawana vita na mimi. Wakati mimi bado sijapakwa mafuta, walikuwa hawana haja na mimi. Wameanza kupambana na mimi wakati neema ya kuheshimishwa na kupelekwa hatua ya juu imekuja juu yangu. Basi mstari wa 19, basi Daudi akauliza kwa Bwana akisema, je, nipande juu ya Wafilisti? Utawatia mikononi mwangu? Naye Bwana akamwambia Daudi, panda, kwa kuwa hakika nitawatia Wafilisti mikononi mwako. Basi Daudi akaja Baal Perazimu, naye Daudi akawapiga huko, akasema, Bwana amewafurikia adui zangu mbele yangu kama mafuriko ya maji. Basi akapaita mahali pale Baal Perazimu. Nao wakaziacha sanamu zao huko, na Daudi na watu wake wakaziondolea mbali. Cheki mstari wa 22. Cheki mstari wa 20. Unielewe vizuri ninapofundisha neema hii, fundisho hili, kutamani neema ya kuongezea kumjua Mungu. Ninapofundisha somo hili, nataka nikwambie hivi, kwa nini utamani kumjua Bwana? Kwa sababu wakati unapoinuka na kustawishwa na kuheshimishwa, vurugu zinakuwa nyingi na vita inakuwa kubwa. Hakuna vita ambayo inaweza ikatokea kwako hauna kitu chochote. Thamani yako unapohitaji ipande, vita yako huongezeka. Umetoka kwenye biashara ya mtaji wa shilingi 50,000, unasema sasa nataka nyanyuke mwaka huu niende 200,000, vita yako huongezeka. Ulikuwa upo kwenye kiwango cha maombi, unaomba maombi dakika 3, dakika 5 umemalizika, umeishia hapo, nguvu zimeisha. Umeingia kwenye maombi ya dakika 30, lisali moja. Ujue upinzani na vurugu utakuwa mwingi, ili ukunyime neema ya kuongezeka katika Bwana, ili nguvu zako zishuke, wapate kushambulia. Waliposikia. Na ndio maana kwenye kipindi ambacho unaona ni majira yako, ni msimu wako wa kuthaminishwa na Mungu na kuheshimishwa, usijibu kila kitu wanachoongea dhidi yako. Uelewe, wakati mwingine watakushambulia na ukupata vurugu nyingi ili vikuondolee focus yako mbele za Mungu. Narudia tena, ukikaa kwenye mfumo, ukikaa kwenye system, unaona ni majira yangu Bwana ameniheshimisha, unaona ni majira yangu Bwana ameniinua. Wakati vurugu zinaendelea,